Na yeye analelewa katika yale mazingira ya kikatili, anaharibikiwa kisaikolojia, kwa anaona vipande ni vitu tu vya kawaida. Kwa hata naye baadaye akija kukua kumfanyia mtu mwingine ukatili, aona tu ni kitu cha kawaida.
Vitendo vya ukatili wa kijinsia mara nyingi sana hutokea kwenye jamii ambazo kimsingi haziheshimu misingi ya haki za binadamu. Tunapozungumzia misingi ya haki za binadamu, ukisoma sheria za kimataifa na sheria za ndani ya nchi, kwa mfano tamko la haki za binadamu la kimataifa, yani the Universal Declaration of Human Rights, lakini pia ukisoma kwenye sheria zetu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 12 ibara ndogo ya kwanza inaeleza wazi kwamba binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Ibara hiyo inaenda sambamba na ibara ya kwanza ya tamko la haki za binadamu la kimataifa, yani the Universal Declaration of Human Rights Article 1. Zote kwa pamoja zinasisitiza usawa baina ya binadamu, kwamba binadamu sisi sote ni sawa. Sasa kunapokuwa hakuna usawa kati ya mwanamke na mwanamume, basi hapo sasa ndipo ukatili unapojitokeza. Tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, ile hali ya kutokuwepo kwa uwiano kati ya mwanamke na nani na mwanamume, jinsia ya kike na jinsia nini ya kiume, kunapokuwa hakuna usawa, ndipo ukatili wa kijinsia sasa unapofanya nini, unapojitokeza.
Ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake ndio kauli mbiu mwaka huu kuelekea siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ambapo itaanza rasmi tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba, ambayo tarehe 10 hiyo vile vile ndio siku ya haki za binadamu Tanzania duniani. Leo katika mdahalo huu ambao umeratibiwa na taasisi ya Kinara, ambapo shule za SUA, Kauzeni, Mafiga, Uwanja wa Taifa, Bondwa, Mgulasi, wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha tatu wamekuwa wakijadili mada ambayo kwa namna moja au nyingine inajaribu kwenda kuibua hisia kuona ni jinsi gani na ni kwa nini wanawake ndio wamekuwa watu wanaofanyiwa sana vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na
Inajenga ile uelewa na inajenga awareness kwa wanafunzi, hasa watoto wa kike, kuweza kujua kwamba kuweza kujua na kuweza kujitambua hasa kwenye makosa haya ya kujamiana na makosa mengine ya ukatili kwa ujumla. Wanafunzi wamekuwa wakijadili, wakizungumzia na hasa ukatili ambao upo kwa kipindi hiki tulichonacho sasa hivi ni ukatili huu wa kingono ambao kwa idadi kubwa wanafunzi wamekuwa wakifanyiwa. Kwa kiasi kubwa nimeona kwamba ni elimu kubwa sana ambao wameipata wanafunzi wa shule hizi mbalimbali hapa.
Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.